Ambapo kuna baridi kali wakati wa saa inapokuwa watu ni wengi sana huwa wanakwenda kule, lakini kuna baridi kali mno mno mno, na wamefanya kusudi tu kuweka baridi kali kwa sababu watu walikuwa wanakwenda kwenye yale magofu iliyokuwa nyumba ya Bi Khadija, wanakwenda kuchukua udongo wanaondoka nao, sijui wanapeleka wapi. Kama pale Baqi, subhanallah, siku moja mtu amekutwa na chupa kajaza udongo kwenye makaburi pale, anaondoka na udongo uko kwenye chupa Baqi. Hivi ukiondoka na udongo wa makaburini watu wanakuona, watakuita nani? Mchawi, mwanga, mwanga na mtaalamu eh? Sheikh wa kamati anasema ataitwa mtaalamu. Maanake unawafanya watu wakudhania vibaya. Kuna methali ya Kiswahili inasema, unajua bedi hii methali inasemaje? Sikiliza vizuri. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, lakini na wewe kusababisha watu wakudhanie vibaya ni vibaya. Imeenda hiyo, imeenda ienda hiyo, imeenda hiyo. Kumdhania vibaya mtu ni vibaya, lakini na wewe sasa unayedhaniwa vibaya, kujenga mazingira ya kudhaniwa vibaya ni vibaya. Imeenda ienda hiyo, hiyo imeenda hiyo. Sasa wewe uko makaburini, kwa mfano pale Kisutu ama makaburi yote, watu wanakuona unachukua mti pale kaburini au majani ya kaburini unaweka mfukoni mwako unaondoka nayo, watu wakudhania vipi? Jamani, sema mtaalamu au wanaitwa watu wa IT Afrika, watu wa IT. Sasa nyumba ya Bi Khadija, ndugu zangu, kutoka pale kwa Bi Khadija kwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama hapa nilipo mimi, na unakwenda unakata kona hapa, kuna hii madrasa inaitwa madrasa gani? Na Madrasa Shabab. Kutoka kwa Bi Khadija mpaka nyumbani kwa alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni karibu na Madrasa Shabab. Hapa ukitoka hapo ndio unashuka bondeni kwa Dula. Sasa ukiwa sehemu ambapo lilipoanguka lile crane ile 2015 ilipotokea tukio, chini kuna gofu la nyumba ya Bibi Khadija chini, lakini siku hizi wamefunga. Mpaka juzi nilipokuwa nawaambia baadhi ya mahujaji kule chini wamefunga, lakini nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kesho ile sehemu ipo na nyumba inaonekana. Lakini mpaka naondoka juzi wamezungusha viti, yani mnabakia mnaiona nyumba kama ile pale, mnachukua picha, wengine wanachukua video, wengine wanachukua selfie, unaona. Na tatizo ni kwamba pale nyumbani kwa Mtume watu walikuwa wakifika pale wanaandika status zao, ya Rasulullah, mimi fulani bin fulani. Kuna mwingine unamkuta ameushika ule ukuta analia, na kuna wengine walikuwa wanachukua ule ukuta ambapo umekwatuka kwatuka, yani unamwona mtu anachukua anatazama kulia, anatazama kushoto, akiona mtu amwangalia anaweka kwenye tishu yake anaondoka. Sasa unajiuliza unapeleka wapi? Sasa hatimaye wamezungusha hivi, lakini nyumba inaonekana. Sasa wakawa wameondoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa baada ya kuwa Warumi kugundua kwamba hao Waislamu wamekuja hatuwawezi, wakaamua kurudi nyuma, na hatimaye Waislamu wakawa wameshinda. Hawa ni masahaba ambao walitoa mali zao kilomita 778 Madina Tabuk, kilomita 440 Maka Madina, kilomita 160 Madina kwenda Khaibara, kilomita 155 Madina Badri, kilomita 313 Maka kwenda Badri, kilomita 99 kwenda na kurudi Taif. Na bahati nzuri tena safari imefika Taif, pahala ambapo Rasulullah alipopigwa mawe, pahala ambapo Addas alipompelekea tunda. Haya maeneo yote yapo. Na kuna pahala ambapo Abdullah ibn Abbas ndipo alipozikwa radhiyallahu, umepigwa ukuta, na mle ndani kuna miti mingi sana, kuna majani mengi, lakini mkisimama karibu kaburi unakuwa unaliona, lakini kama ukiangalia kwa makini huwezi kuliona. Lakini pana msikiti mkubwa sana sana sana. Maeneo yote haya yapo, ndugu zangu. Hebu fikiria Mtume alipokuwa anatoka Taif baada ya kupigwa mawe, alifika pahala ikawa milima milima ikamuomba, kaambia hawa tuambie sisi tuwaangamize. Mtume akasema hawa hawa. Sasa hili ni tukio ambalo limetokea mwezi huu wa Rajab mwaka wa 9 wa Hijra, leo ni mwaka 1445. Kwa hiyo insha Allah mwezi huu wote wa Rajab tutakuwa na matukio ya historia. Tukitoka hapa insha Allah wiki ijayo tutakuwa na tukio lingine tuweze kupata faida, tuwakumbushe Waislamu, kwa sababu Waislamu wameshughulishwa sana historia ya wachezaji, usajili. Leo imefika pahala namkuta mtu mzima anazungumza mishipa imemparama kama vile anapigwa nini, yani kama amepigwa na shoti ya umeme. Fulani fulani fulani, hao wote hawa ondoa, hawajui kufunga magoli, tumesajili vichwa, tumesajili. Namtazama mtu mzima yani. Na katika watu ambao sijui tumerogwa na nani, ni sisi Waislamu tuna matatizo. Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa hiyo hii ni vita ya Tabuk. Kwa hiyo tunasema vita ya Tabuk imetokea wapi? Katika mji wa Tabuk, ambao Tabuk hivi sasa ipo ndani ya nchi gani? Ndani ya Saudia. Kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita ngapi? Kilomita 778. Masahaba walikuwa wangapi kwenda kupigana? Walikuwa 30,000. Waliopanda farasi ni wangapi? 30,000. Na waliopanda wengine walikuwa 10,000. Kwa hiyo maana jumla walikuwa haya, Warumi walikuwa 100,000. Mtume amekaa Tabuk siku ngapi? Siku 20. Aliyekuwa kiongozi wa jeshi lote ni nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Aliyefuatia Zubair ibn al-Awwam, aliyefuatia Usaid ibn Hudayr, aliyefuatia Abu Dujana. Hii ni historia ambayo nilitaka nikukumbusheni. Lazima Waislamu tujitambue na tujue watu wetu wema, tuwapende, tuwaenzi. Jana nilikuwa shuleni kwangu pale Mkwajuni darasani, nikachukua buku darasani, nikasema buku hii natangaza, nitajieni mwanamke aliyekuwa anafanya usafi katika msikiti wa Mtume. Alikuwa anafanya kazi ya usafi, kufagia wale watoto wote darasa zima, zero, hamjui, lakini ningemtaja star ungemjua. Buku nikarudi nayo nikaweka mfukoni. Sasa lazima tuwajue watu wema, tuwajue watu wema. Na kwa nini tunakwenda katika hizi sehemu za historia? Sawa, tunakwenda katika, kwa nini? Kwa mfano mimi nimeshakwenda Masjid al-Aqsa Palestina, mara ya mwisho nimerudi mwaka jana mwezi wa 10. Inatokea mlipuko wa vita Gaza tarehe 7, mimi tarehe 6 nishasepa, niko Jordan. Na yule guide wetu alituambia, jamani, hali si nzuri, ondokeni. Na ilikuwa ni sababu Mayahudi, kwa taarifa yenu, mwaka huu 2024 sio mwaka wao, wana mwaka wao, mwaka wao unaishia Oktoba, wana miezi yao. Sisi tu ndio tunafungwa kamba. Sio, mmenielewa? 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 Na vile vijikofia vyeusi vipana wanapovaa wao wana imani zao, lakini nyie mnavaa tu. Na wana nywele zile ambazo huwa zinaning'inia, sawa. Na wao ukienda pale Aqsa, Mayahudi hawaelekei katika msikiti wa Aqsa, wana kibla, wana upande wao wanaelekea. Na ukitaka kuwaona vizuri namna gani wanafanya ibada yao, unasimama katika msikiti wa Umar bin Khattab unawaona kwa chini. Sasa haya ni maeneo ambayo yote tumefika. Marbatu Naqa, pale ambapo Mtume alipomfunga Buraq, mimi nimefika, alhamdulillah. Pale ambapo Rasulullah aliposimama na Jibril Wanaanza safari sasa kwenda mbinguni. Mimi nimefika Makbaratu Rahma au Babu Rahma, pale ambapo wamezikwa masahaba wawili Ubada ibn Samit na Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhuma, na makaburi yao yapo, haijavunjwa kabisa, na majina yameandikwa pale. Mayahudi hawagusi kabisa. Masjid Suleiman, Mihrabu Zakaria ipo ndani ya Masjid Aqsa. Mimi nimefika mara mbili. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa, ile mihrabu ya Zakaria ipo. Mimi nimefika mwanangu, nimefika pahala ambapo Mtume inasemekana riwaya aliwaswalisha mitume, ile sehemu ipo na haijavunjwa. Msifungwe kamba, msifungwe kamba. Mwisho nimeondoka Oktoba asubuhi na swala alfajiri saa 6, tarehe 6 siku ya Ijumaa, na kwenda kuonyesha wenzangu ndio kwa nimekwenda nao na M2, taasisi M2, yani kuonyesha kwamba baadhi ya masahaba walimsikia Mtume anasema katika eneo la Aqsa ipo sehemu ambayo ni mkabala na Babu Rahma katika milango moja ya milango ya peponi. Sawa, umefika ile eneo pale. Sasa haya ni maeneo yako ndugu zangu. Mimi nimefika Badri, nimefika sawa, Taif nimefika, Aqsa nimefika, Jordan ilipotokea vita ya Mu'ta, amezikwa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amezikwa Abdurrahman Abdullah radhiyallahu anhu, amezikwa Zaid ibn Haritha, wamezikwa pale radhiyallahu. Hapa pahala tumefika, na pahala ilipotokea ile vita ya Mu'ta tumefika, na pahala yule sahaba aliyeuawa ikawa ni sababu Mtume kupeleka jeshi kule, ile sehemu tumefika. Mmekwenda Ashabul Kahf, hii na Ashabul Kahf warraqim kanu min ayatina ajaba. Masjidul Raqim, basi serikali ya nini ya Jordan, Almamlakatu al-Urduniya al-Hashimia, wamejenga msikiti pale mkubwa, kilikuwa kijimsikiti lakini wamejenga msikiti mkubwa, sala zote za faradhi zinasaliwa pale, na lipo pango pale. Na pale Ashabul Kahf kuna watu wanaokwenda si Waislamu, wazungu ni wengi sana. Unajua ni watu wa kuvaa vipensi pensi tu, wanamume vipensi, wanawake vipensi, na ndio show imeingia Tanzania hivi sasa. Unajua Tanzania hivi sasa mnavaa kaptula, kweli si kweli? Ndio show imeingia hivi sasa. Waislamu nakwambieni hivi, mtoto wako wa kiume anaingiaje na bukta nyumbani kwako na wewe baba upo? Sio mkali. Tujitambue, tujitambue. Show mtu anaingia, yani Waislamu wanatembea na bukta, vipensi, vipendo. Tunakwenda wapi Waislamu? Tunakwenda wapi? Hebu tujitambue. Sasa pale Ashabul Kahfi wamefanya nini? Serikali ya Jordan, kuna chumba fulani wameweka jilbab za kike, sio kwa kuhadithiwa. Shakwenda Ashabul Kahfi Jordan mara mbili, sio kwa kuhadithiwa, kwa kuona nikiwa hai. Wale ambao si Waislamu wanataka kuingia mle, na mle ndani yupo shekhe anatoa maelekezo kwa Kiingereza na Kiarabu na Kifaransa na lugha nyingine. Wanatakiwa wanakwenda kuvaa jilbab, maabaya yale, wale wazungu wanavaa na wanafunika na nywele zao, ndio wanaingia mle ndani. Wakifika mle ndani wanapewa maelekezo ya Kiingereza, hii ni historia ya Kifaransa, ya Kichina. Unakuta pale lugha zipo nyingi sana, watu wanatoa pale. Katika moja ya kitu ambacho nimejifunza, naomba waziri wetu wa utalii nchi hii, hebu tuondoe hisia ya Uarabu, fundisheni lugha za kimataifa kwa ajili ya utalii wa nchi. Fundisheni Kiarabu. Wale ni Waarabu lakini wana vyuo vya Kichina, vya Kijerumani. Mnamkuta mtu mmoja, mtu mzima kama hivi kakani, alikuwa anazungumza, nikamuuliza mwenzangu, huyu ni kaka gani? Nikamwambia huyu au ni Ujerumani, anafafanulia kwa lugha ya Kijerumani, amesoma.
Kwa hiyo tufungue vyuo kwa utalii, sio kuendekeza ulevi. Ulevi sio utalii, ulevi sio utalii. Sasa haya ni maeneo ninayoeleza mimi nimefika, alhamdulillah, na maeneo mengine inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajitahidi nitafika, lakini sijaingia tu ndani ya Alkaaba, lakini nyumbani kwao Mtume nimeshaingia mara tatu alipozaliwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mara tatu. Watu wa Kigoma wanasema nishaingia mara hehe, mara hehe. Mtu wa Kigoma huyo anambia bwana, shilingi 200 na hehe, yaani 230. Sawa, kwa hiyo nimeshaingia nyumbani kwa Mtume mara tatu. Safari nilitaka niingie, lakini nilikuwa busy sana na mahujaji na majukumu mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni tukio la mwezi huu wa Rajab ambalo limetokea katika mwezi huu, na inshallah litakalofuatia litakuja tukio lingine ili tuweze kupata faida na kutoa faida katika umma wa Kiislamu. Namuomba Mwenyezi Mungu haya aweke katika mizani ya uongozi wa msikiti wa Mwenye Mkuu, wale waliotangulia waliotoa ardhi hizo mpaka hapa ilipofikia, Mwenyezi Mungu aweke katika mizani yao, awape afya njema inshallah, na waendelee kusimamia kazi hii, na aweke Allah katika mizani ya wazazi wangu, babangu, mamangu, na aweke katika mizani ya walimu wangu kuanzia alifu mpaka kufikia chuo kikuu Madina. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ha? Hebu tuadhini kwanza. Ha? Amna kuendelea kesho. Kesho. Au nataka niadhini? Niadhini? Nenda kaadhini. Au ngoja niadhini bwana. Fungulie.
Baba sana kama kwa hiyo.
Ha? Au niadhini, ngoja niadhini bwana.